Lakini kwa sababu kuna chief executive, kuna katibu mkuu kiongozi hapa ambaye ndio mwakilishi wa makatibu wakuu wote, nitoe agizo kwa TCRA ambao ndio wana wajibu kwa mujibu wa sheria wa kumonita simu zote, washirikiane kikamilifu na jeshi la polisi. Nimeona kule kwamba mtu anapopiga simu lazima panakuwepo na mtu wa kuprint. Ile nayo inachukua kama dakika moja, dakika mbili. Ni lazima sasa TCRA washirikiane kikamilifu na jeshi la polisi. Simu inapokuwa recorded, inapopigwa hapo kwenye polisi, itoe print out direct na iwe reflected kwenye screen zenu, ili pasiwepo na ucheleweshaji. TCRA ni chombo cha serikali, polisi ni chombo cha serikali. Hakuna sababu ya TCRA kusema hawawezi kufanya hivi. Kwa hiyo Chief Executive, katibu mkuu kiongozi, waambie nimewaelekeza hivyo. Asiyetaka kufanya hivyo aondoke, kwamba yeye hataki kushirikiana na jeshi la polisi katika kupambana na wahalifu. Ni matumaini yangu atatekeleza hivyo. Waheshimiwa viongozi, nilitaja mwanzo kutoa shukrani zangu kwa CRDB, NMB na Superdome. Mmeonyesha mfano mzuri. Ninyi ni wazalendo wa kweli. Lakini ninavyoona mmeanza vizuri. Sasa ongezeni zaidi hapo. CRDB una kila siku unatusemeaga mahela uliotengeneza kule. Ukiongeza lingine tena hapa, ndugu yangu, utakuwa umesaidia zaidi. Na NMB hivyo hivyo. Ninaomba mfano huu mlioanza nao uendelee vizuri, lakini nitoe wito kwa Watanzania wengine kwa chochote ambacho wanaweza kusaidia katika mpango huu, nao washiriki kikamilifu katika kuuendeleza na kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya amani. Napenda kukuhakikishia Mheshimiwa IGP, serikali ninayoiongoza, nasi tutaangalia kwa njia nyingine tuone ni mahali gani tunaweza tukachangia. Lakini napenda pia nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Ingawaje wengine watashangaa na kwa nini namuita mzee. Huyu ni mzee kuliko mimi, ingawaje mimi nimechakaa zaidi kuliko yeye. Pamoja na IGP mstaafu ndugu Mwema na wale wengine wote walioshiriki kubuni mpango huu ambao kwa sasa hivi umezaa matunda mazuri. Nina uhakika tukiusimamia vizuri kwa umoja wetu tutaweza kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa endelevu na kwa manufaa ya taifa hili. Ndugu zangu, mliniita hapa kwa ajili ya kuja kuzindua mpango huu muhimu na nimefika. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi mlioko hapa. Nataka kuwathibitishia niko pamoja na ninyi. Mimi kama kiongozi wenu niliahidi sitawaangusha, na kweli sitawaangusha. Na ni ukweli nimedhamiria kuijenga nchi kwa nguvu zangu zote, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba muendelee kuniombea na kuliombea taifa hili. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kwa Pamoja na serikali inayoiongoza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na nataka kuwathibitishia sitawabagua watu kutokana na vyama vyao, sitawabagua kutokana na dini zao, sitawabagua kutokana na maeneo yao au makabila yao. Mimi kwangu ni kazi tu. Watanzania wanahitaji maendeleo. Tupeleke maendeleo yetu mbele, vyama vyetu tuweke pembeni. Watanzania wanataka kero zao zimalizwe. Mheshimiwa Makonda anazungumza barabara hapa kwamba hela zimeliwa milioni 500, wakaongezwa zingine milioni 400 na barabara ni ovyo. Hizo ndizo kero za Watanzania wanazozitaka. Watanzania wanataka kero za maji zimalizwe. Watanzania wanataka waishi maisha mazuri. Na ndiyo maana ninasema ndugu zangu, na ninarudia, kwa sababu yapo niliyoyaahidi kwa wananchi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5, niwaombe sana Watanzania mniache niyatekeleze kwa ajili ya Watanzania wote. Yapo aliyoyaahidi Mheshimiwa diwani wa hapa na ni diwani wa Chadema, wamwache atekeleze. Watu wa CCM wasimsumbue sumbue, atekeleze aliyoyaahidi, ila akishindwa baada ya miaka 5 waje wamuulize, uliahidi patakuwa na maji, uwanja wa Biafra utakuwa na rami na kadhalika, mbona hujatekeleza? Na mimi yapo niliyoyaahidi, nataka nitoe elimu bure, nataka nianze kujenga reli ya standard gauge, nataka swala la maji nilimalize katika kipindi cha miaka 5 Dar es Salaam. Nataka wanafunzi wa chuo kikuu wenye qualification wasome wapate mikopo. Nataka hospitalini madawa yapatikane. Nataka wakina mama waishi maisha mazuri. Nataka mama ntilie wasisumbuliwe sumbuliwe jijini. Nataka wenye bodaboda wafanye vizuri biashara zao. Nataka watu wa kilimo wapate biashara yao nzuri katika mazao yao. Nataka niwe na viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira. Hayo ndiyo niliyoahidi. Sitegemei mtu mwingine wa kuja kunichelewesha kutekeleza haya. Ninataka baada ya miaka 5 nipimwe kutokana na hayo niliyoyaahidi. Kwa hiyo jeshi la polisi, simamieni hili ili watu wasitucheleweshe sisi wanasiasa kutekeleza yale tuliyoyaahidi. Ninajua mmenielewa, message sent and delivered. Kinondoni oye! Kinondoni oye! Ndugu zangu, hamtaki nitekeleze yale niliyoyaahidi? Hicho ndicho nilichoahidi. Hicho ndicho nilichoahidi, si kingine. Na mimi nakupongeza RC kwa hatua unazozichukua. Na ninaagiza bodi ya Engineers Registration Board na Contractors Registration Board kwa mujibu wa sheria namba 16 na 17 ya mwaka 97, hao makandarasi uliowasimamisha waanze kuchukuliwa hatua, pamoja na injinia aliyesimamia huo mradi. Ninafahamu aliyekuwa injinia wa jiji hili, nafikiri Kinondoni, tulimsimamisha kazi. Na vyombo vya PCB vianze kuchunguza. Kamishna mkuu wa TAKUKURU uko hapa, hebu simama wakuone, hata kama umejifunika macho masikini. Hivi ndivyo vitu vya kuanza kushughulikiwa. Watanzania wamechoka fedha zao kuwa zinatumiwa na watu wachache.
Ifike mahali watu waliokuwa na mazoea ya kula mali za umma waanze kuogopa, wakale mali za bibi zao kule. Ni lazima twende mbele kwa yale tuliyoyaahidi. Kwa hiyo RC, mimi nakupongeza, nina uhakika vyombo viko hapa. Huwezi ukawa unalalamika peke yako tu, vyombo vya dola vipo, hawataki kuchukua hatua. Ni lazima sasa tuchukuane hatua, na ninapenda kulishukuru sana Bunge kwa itapitisha mswada huo wa kushughulikia mafisadi, ili mafisadi wanyoke kweli kweli. Tanzania tuna hela nyingi, lakini wapo watu walikuwa wanakula kweli na huwa hawashibi. Sasa ifike mahali kwa vile wameshindwa kushiba, tuwalazimishe washibe kwa nguvu. Na kushiba kwa nguvu ni kuchukua hatua ambazo tunataka kuzichukua. Ndugu zangu wananchi, haya nilikuwa nachomekea tu. Nitakuja siku nyingine kuzungumzia haya maswala rasmi nitakapokuja kuzungumza hili. Nimalizie kwa kuwashukuru sana jeshi la polisi. Mungu awabariki sana kwa mipango hii mizuri mliyopanga. Tuko pamoja na ninyi na serikali yangu itaendelea kuwaunga mkono kwa nguvu zote. Mungu libariki jeshi la polisi Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa natamka rasmi kwamba nimefungua mpango huu ambao utahusisha katika kupunguza uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.